Hapa mahakama kiroho, naiona mahakama, kuna mambo yanaamuliwa mahali hapa. Mahakama kiroho mahali hapa, mahali hapa, naiona mahakama, kuna mambo yanaamuliwa mahali hapa. Ukoo wao roho za mauti zimeachiliwa, lakini leo kwa neno la Bwana naiona kawaida inapigwa, naiona ndio malaika Bwana, malaika Bwana, malaika Bwana, hiyo kawaida, hiyo kawaida, hiyo kawaida, hiyo kawaida kwenu. Kutoka mahali ambapo umezaliwa panaonekana ukoo usiokuwa na maana, usiokuwa na heshima, watu wa ovyo mnaitwa, lakini Bwana ndio anaangalia hapo hapo. Mungu anaangalia hapo hapo. Mungu anataka anzie hapo hapo. Mungu anataka anzie hapo hapo. Naona historia ya mtu inabadilishwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaanzia rohoni, ndipo ambapo anakuja kuzidisha katika ulimwengu wa mwili. Nayaona mambo yanabadilishwa kuanzia rohoni, mwanangu. Rika pa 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 pa. Ishu ni majira na wakati, na huu ndio neno la Bwana ambalo linabadilisha ndani yako. Naona vinabadilika vitu ndani yako. Ninaona, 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 ninaiona ndani yako.
Nitakwenda kusoma kitabu cha Luka sura ya 5. Kitabu cha Luka nitasoma kwa msaada wa Bwana. Biblia inasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Mstari wa pili, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili, vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu dhaifu. Nianze kusema hivi, watu wengi tumekuwa tukipambana tupate matokeo, lakini wengi tumekuwa hatupati matokeo kwa sababu hakuna kitu nyuma ambacho kinakuback up wewe kupata matokeo. Watu wengi tumekuwa tukijipigania kwa akili zetu, kwa uwezo wetu, lakini bado tumekuwa tukichelewa kupata matokeo ama kufika kwenye ile ndoto ambayo tumeikusudia kwenye haya maisha. Kwenye hii dunia ambayo tunaishi, kuna Mungu aliyeumba mbingu na vitu vyote kabisa, ndiye ambaye tunamuomba, lakini pia kuna shetani ambaye ni mwana wa Mungu aliyeasi, na yeye yupo anafanya kazi kwenye ufalme huu, anawapa walio wa kwake, lakini pia hata wana wa Mungu wapo na Mungu anawatendea sawasawa na vile ambavyo wao pia wanatamani. Kwenye maisha, kama kuna kitu ambacho tunakosea, watu wengi hatujaelewa kwamba Mungu hutumia watu, na Mungu anapotaka kupeleka sehemu, Mungu atakutanisha na mtu, atakutanisha na neno la wakati, na lile neno la wakati ukilitii litakufanya upige hatua na kwenda kwenye ndoto zako. Haleluya! Watu wengi wamekuwa wakifanya vitu ambavyo wanaishia kuchoka, hawapati matokeo, wanazeeka bila chochote. Kwa nini? Hawakukutana na neno, hawakutana na mtu ambaye aliye na neno kwa ajili ya maisha yao ili kuweza kuwavusha kwenda ng'ambo. Wakati huu, majira haya, kuna neno ambalo Bwana ameliachilia, na hili neno linataka kumvusha mtu mmoja aliyefanya kazi kwa kuchoshwa bila kupata matokeo, lakini kwa neno hili kuna mtu mmoja akilibeba atakwenda kupata matokeo. Ngoja nirudi kwenye Biblia, nataka nikuonyeshe vitu ambavyo vimefichika hapa. Haleluya. Anasema kwamba hivi, haleluya. Anasema ikawa makutano alipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Watu wakawa wanamsonga. Twende mstari wa pili. Anasema hivi mstari wa pili, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaona chombo cha pili, wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Wakiwa hawana chochote. Bwana Yesu sana. Kuna watu wako bize zaidi ya Mungu aliyewaumba na hawana neno litakaopeleka kupata matokeo. Kuna watu wako bize lakini hawajawa na mtu ambaye nyuma atakayekuwa na neno la wewe kutamka kwako na kisha lile neno ulishike liende likakupa matokeo. Kuna watu wanaamini ya kwamba hivi kwa kumwomba Mungu mimi tu peke yangu kuna vitu vitatokea. Mimi nikwambie hivi, kuna mambo yatatokea na kuna mambo hayatatokea. Unahitaji mtu wa Mungu aliyetumwa kwako kwa wakati sahihi, na umjue kwamba huyu yupo kwa ajili yangu na Mungu ameweka neno, ili neno nikilipata litanipeleka sehemu na sitofanya kazi ya kuchosha, ama wakati mwingine nifanye biashara alafu nifunge bila kuwa na mauzo. Hawa watu walienda kazini lakini wakakesha usiku kucha, wanarudi hawajapata chochote, wanasafisha nyavu zao, hawana chochote. Kwa nini? Kuna kitu ambacho kilikuwa kinamisi kwenye maisha yao. Mstari wa 3 anasema hivi, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni, yani akiwa chomboni. Akamwomba Simoni, ninataka niingie kwenye hiki chombo, alafu nitakapoingia nipeleke kidogo toka kidogo nchi kavu, twende mpaka angalau mbali fulani, niketi nianze kuwafundisha hawa watu. Nataka nikufunulie vitu ambavyo vimefichika. Mungu anapokupa baraka, iwe ni kidogo unachokiona, kwa sababu anasema asiyekuwa mwaminifu kwa kidogo hawezi akawa mwaminifu kwa kikubwa. Kuna wakati Mungu kila alichokupa, kuna wakati anakitaka, alafu uone utakuwa na utayari wa wewe kutoa, wa wewe kufanya, ili sasa kupitia hicho manake kuna vitu vitakavyozaliwa. Petro pamoja na kwamba amefanya kazi za kuchosha, hana chochote, lakini Yesu akaja anasema ninahitaji, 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 ninahitaji nitumie, nipeleke kidogo umbali fulani, nikae hapa niwahubiri wako. Kuna baraka zingine zitafunguka kwa kumruhusu Mungu ambaye ndiye aliyekupa vyote ulivyo navyo awe sehemu ya zile baraka, na ufalme wake uwe sehemu ya kunufaika kwenye zile baraka. Katika hali ambayo hauna majibu, katika hali ambayo hauelewi kwa nini maisha yenu hakuna kinachoendelea, lakini kumbe kwa kuruhusu tu unatengeneza connection ya Mungu kwanza kuzungumza na maisha yako. Watu wengine Mungu azungumze na sisi kwa sababu tumekuwa mbali na Mungu. Tumekuwa mbali na Mungu. Tumekuwa mbali, wakati mwingine tumekuwa karibu na miungu ila sio Mungu. Akamwambia, ninaomba niingie ndani ya chombo na kisha nizungumze na makutano haya. Kwenye maisha yetu, vile ambavyo unasikiliza neno, vile ambavyo unafundishwa, Mungu anakuja kwa mazingira tofauti tofauti. Petro hapa alimuona Mungu ambaye ni Yesu, alikuja akiomba mashua, lakini kwako kuna namna ambavyo Bwana anakuja kwako. Kuna mambo ambayo usipoelewa kutembea na kila ambacho Mungu pia amekupa kwenye maisha yako, kuna mambo utaomba sana na asitokezee. Sikiliza, Petro alipokubali Yesu aingie kwenye chombo, manake walitengeneza ukaribu na yeye. Anasema kwenye maandiko yake, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Manake alionyesha ishara ya kumpenda. Jambo la kwanza, kuna mambo ambayo unatakiwa yafanyike kwenye maisha yako, lakini kuna wakati Mungu anaangalia, unanipenda Simoni, unanipenda? Anamuuliza mara tatu, unanipenda kweli? Yesu anamwambia kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Mungu anaangalia unanipenda. Kuna vitu unajichelewesha, kuna vitu naweza nikawa nachelewa kwa sababu kuna namna ambavyo sionyeshi kumpenda huyu Mungu. Acha kumpenda Mungu kilejaleja, mpende Mungu kijumla jumla, mpende Mungu kijumla jumla. Dhambi unaonja, vitu gani unaonja? Mungu unamtaka, kudhulumu unataka, yaani vitu vingi ambavyo watu wanajichanganya, lakini bado tunamtaka Mungu huyu afanye kitu kwenye maisha yetu. Twende mstari unaofuata. Hata alipokwisha kunena, akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Yaani Yesu baada ya kunena, ngoja nikwambie, mimi nikwambie hivi, Kuna watu walio na utulivu na Mungu na kuna watu ambao hawana utulivu, wana ubize zaidi. Unaweza ukaona kama unatembea na umetangulia, lakini safari yako ni fupi sana. Kuna watu, Petro hapa alikuwa amechoka. Kwa lugha nyingine ningesema naenda kulala. Kwa nimefanya kazi usiku kucha lakini sijapata. Ila anamwambia Bwana, ninakuhitaji sasa hivi na chombo chako nipeleke mahali fulani ili nifanye vitu ambavyo Mungu anataka juu ya watu. Petro akatoa muda wake. Petro akatoa mali yake. Petro akatoa aseti yake. Leo hapa kwenye maisha yetu ambayo tuko, watu tunataka Mungu atutendee, lakini hata kwenye muda kumpa Mungu ili usikie Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Huko haraka utafikiri kondakta ambaye amejaza gari, mpiga debe anataka achukue posho yake. Na akiwa anawavutia wateja, anaambia oya tunaondoka, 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 utafikiri anaenda kati anabaki. Mimi nazungumza hivi. Unaweza ukawa na mipango mingi sana, lakini hujampa Mungu nafasi kwenye maisha yako. Kuna watu hata Jumapili hawapi Mungu nafasi yake. Akija anakuja kujichovya, zeni anakimbia. Maisha yanakuwa na chenga. Kama kuna kitu ambacho shetani anakipambana ni kuhakikisha mwanadamu anamuondolea uvumilivu wa jambo, anamuondolea wakati wa yeye kuanza kupokea kuwa karibu na Mungu, amuelewe Mungu. Ataanza kumwambia tu kwamba kwenye fikra zake na fahamu zake, wewe mwenyewe uko hapo, Mungu akafanya kitu juu yake. Kuna wakati Mungu itakuwa kama amenyamaza. Umeokoka, uko kanisani, ni kama amenyamaza, lakini kumbe kuna jambo analifanya. Alafu akimaliza kuna namna ambavyo atageuka, awe na neno litakao kupeleka hatima nyingine, awe na neno litakao kuvusha kwenda hatima nyingine, awe na neno litakao kufanya wewe ukapate matokeo. Watu wengi hawapati matokeo kwa sababu hawana neno ambalo litawapa matokeo. Simoni anamwambia Bwana ya kwamba sisi tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatujapata chochote. Hatujapata chochote. Sikiliza, kabla mtu hajakutana na Mungu huwa anakuwa na maneno ya kuzungumza ya kwamba maisha yangu yamekuwa hivi, yamekuwa vile, nimefanya kazi sana lakini hakuna matokeo. Manake bado neno halijakaa ndani yako, ama bado hujampa Mungu nafasi. Petro hapa anazungumza kwamba tumefanya kazi za kuchosha kabla hajakutana na neno ambalo lilianza kubadilisha mtazamo wake, fikra zake, akaanza kuona inawezekana. Kabla Yesu hajatamka neno, kabla Yesu hajafundisha, Petro alikuwa anaona haviwezekani. Alikuwa anaona haviwezekani. Amekutana, anamwambia tumefanya kazi za kuchosha sana, hakuna matokeo. Ndivyo ambavyo tumekuja hapa. Kuna mambo mengi sana hatuna matokeo, lakini kwa neno hili siku ya leo, tarehe ya leo 27, kuna mtu mmoja umeshasema baba yako alipambana sana, mama yako alipambana sana, ndugu zako wamepambana sana, hakuna chochote ambacho wamekifanya kwa muda wa miaka yao yote ambayo wameishi, lakini kuna neno ambalo Bwana ameliachilia leo. Nimesimama mahali hapa, ninayo mamlaka rakabasika ambayo mbingu imenipa, na kwa neno hili kuna mtu mmoja anakwenda kurudi na ushuhuda mahali hapa. Kuna mtu mmoja anakwenda kurudi na ushuhuda mahali hapa. Kuna mambo yanakwenda kufunguka na utafanya vitu kinyume na kawaida iliyozoeleka. Wakakutana na Yesu, akawapiga kwanza neno. Yesu alianza na neno kwanza, na kisha akawaambia baada ya neno, nendeni sasa mpaka kilindini, yani katikati ya bahari, alafu mshushe nyavu. Walizoea kufanya shughuli ya uvuvi usiku, na wavuvi walio wengi ambao wanavua samaki kwa kiwango kikubwa, shughuli za uvuvi zinafanyika usiku, sio mchana. Neno linakuja naambia nendeni kwa majira haya, kwa wakati huu, kwa wakati huu. Petro baada ya neno lile, neno liweza kufungua ufahamu wake. Kuna vifungo ambavyo pengine vilikuwepo, kuna hali ya kutokuamini ambayo ilikuwepo, lakini neno liliposhughulika na maisha yake, Na ndio maana mahali hapa tunashughulika na neno, kumfundisha mtu neno ni Mungu. Linapoingia ndani linaanza kubadilisha ufahamu. Ulikuwa hauamini katika kufanikiwa, unaanza kuona nafanikiwa, unaanza kuwa na ndoto kubwa, unaanza kuwa na mipango mikubwa, unaanza kujitamkia kwamba mimi ni mshindi, mimi ni mbarikiwa. Manake neno ni nuru, linaanza kukupa nuru ya kwanza kuona kuna sehemu unakwenda, kuna mahali unakwenda, kuna mahali unakwenda, kuna mahali unakwenda, kuna mahali. Haleluya! Baada ya neno, Petro anasema hivi, kwa neno lako, kwa neno lako tunaenda. Lakini kabla ya neno Petro asingeenda. Kabla ya neno asingeenda. Na kabla ya neno ukienda hautopata matokeo. Na watu wengi wanaenda hawana neno, na ndio maana wamekuwa hawapati matokeo. Lakini kuna neno mahali hapa mchana leo ambalo ukienda utapata matokeo, ambalo neno hili hata kama ulikuwa unaona uwezi, ninaona unaweza tena, ninaona unaweza tena, ninaona unaweza tena, unapata matokeo. Akasema kwa neno. Ngoja nikufumbue. Mungu ni Mungu wa kanuni. Yesu wakati anaondoka akateka mateka, Biblia inasema akatoa wengine wawe walimu, wachungaji, mitume, manabii, walimu. Akawaacha, akaweka mamlaka ndani yao wafanye kazi aliyoifanya yeye, na akasema naam, na zaidi niliyofanya mimi mtayafanya. Kwa hiyo Mungu pia ameachilia watumishi wake wako duniani, na watumishi ameweka neno ndani. Hili neno likutane na Mwajuma, hili neno likutane na Asha, hili neno likutane na Musa. Lile neno kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Bwana likatengeneze matokeo mengine. Hata kama ulikuwa unafanya vitu vya kuchosha, hakuna matokeo miaka kwenda kurudi. Hata familia yenu ilikuwa ni familia ambayo haina matokeo, ukoo unaotoka hauna matokeo, lakini ukishakutana na huyu mtu wa Mungu aliyewekwa mbele yako ili atoe matamko mbele yako, na pale matamko yanapotolewa unayashika na kuamini na kusonga mbele na kumtumainia Bwana. Ninaona unashusha nyavu na nyavu zinapokea samaki. Naona unashusha nyavu na nyavu zinatoka na samaki katika jina la Yesu. Kwa nini? Unaye anayetamka neno kwenye maisha yako. Wana wa Mungu wanazidiwa na watu wa duniani wasiomjua Mungu, ambao wanamjua shetani na miungu yao mingine. Wao wanajua kanuni ya kufanikiwa, lazima awe na kuhani wake. Kila kuhani ana Mungu aliyemweka. Kwa hiyo wao wanajua lazima awe na kuhani, lazima awe na mtaalamu. Wanaita mtaalamu. Wewe mtaalamu ni nani yako? Wanaenda wanaamini ya kwamba kile kinachotoka kwa mtaalamu ndicho ambacho kinanifanikisha kwenye maisha yetu. Mwana wa Mungu, ni lazima uwe na kuhani ambaye atakuwa na neno kwa ajili ya maisha yako, na lazima ujue kuambatana na kuhani wa maisha yako ambaye Bwana amemleta kwenye maisha yako. Uelewe namna ya kutembea naye, uelewe namna ya kuwa naye karibu, uelewe namna ya kumwombea, uelewe ya kwamba kuna vitu havitotokea ni mpaka niwe nimeelewa kutembea na aliyewekwa mbele yangu na Bwana wa majeshi. Hawa watu wakakutana na Yesu. Yesu alikuwa na neno. Neno alipolitamka walifanya uvuvi kinyume na kawaida iliyozoeleka. Kawaida ilikuwa ni usiku, lazima waende na kisha wavue. Lakini Yesu alipotoa lile neno lilifanya kinyume na kawaida waliozoea. Ninaona tunakwenda kinyume na kawaida iliyozoeleka. Tunakwenda kinyume na kawaida iliyozoeleka. Utatoka mahali hapa kwenye mtaa wa kwako, utaanza kuishi kinyume na ilivyozoeleka. Kwenye ile biashara utaanza kufanya kinyume na ilivyozoeleka. Mambo yako yataanza kwenda kinyume na ilivyozoeleka. Watauliza ni nani anayekufanikisha? Watauliza mtaalamu wako ni nani? Utamwambia ni Bwana Masa, yule aliyetembea juu ya bahari, yule ambaye alishinda nguvu ya mauti, yule ambaye jiwe lilitoka kaburini pale, yule ambaye alikwenda msalabani, na wakati anakata roho giza likatokea. Yalikuwa ni majira saa 9, tetemeko likatokea kwa nchi, akachukua ufunguo wa uzima na mauti anao yeye. Ndiye ambaye alimaliza pale msalabani, akafa kwa ajili yetu, akasema yamekwisha. Ndio habari zake nazileta mahali hapa. Ukimpata yeye umepata vyote. Utafanya mambo kinyume na kawaida.
Wataulizana, umewezaje? Wataulizana, siri yako ni nini? Nilikaa muda fulani, walinicheka wakati nashika Biblia yangu na kwenda kanisani. Nilionekana kama napoteza muda, lakini kumbe nilikuwa nakwenda kupokea neno. Majira ya lile neno langu liliposhuka ndilo ambalo limetengeneza mpenyo. Maisha yangu haya, kuna neno, kuna neno, kuna neno. Atakaye kuijia utamwambia lazima ukae kwanza, ukutane na neno ambalo litakupeleka, na uwe na kuhani ambaye atakuwa na matamko ambayo Mungu ameachilia kwa ajili ya maisha yako. Rika pasika Tanzania rabasika Afrika rabasika, utafanya mambo kinyume na kawaida. Wataulizana, watatafutana, wataulizana. Kawaida walikuwa wanavua kiasi fulani, lakini ile siku ambapo wamekutana na neno, unaambiwa kwamba hata nyavu zenyewe zilishangaa. Maana yake ilikuwa sio kawaida. Hata boti zenyewe ama mitumbu ilishangaa, hii sio kawaida. Na hata walioitwa waje washee baraka zile ambazo Petro na wenzake waliziona, wakasema hii sio ya kawaida, watu kuzidiwa na samaki na kisha tunapigiwa mwana tuende tuwasaidie, sio ya kawaida. Na iona baraka ambazo sio za kawaida, mpaka watu wengine utawaambia njoni muone Mungu wangu aliyenifanikisha, chukueni na nyinyi sehemu ya baraka hizo, nendeni mkatangaze ukuu wa Bwana aliyotenda ndani yangu. Ninaona mambo ambayo si ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Baraka sio za kawaida, miujiza sio ya kawaida. Wakati Mungu hajakutokea, kuna maneno mengi sana, kuna vitu vingi vinavyoendelea. Anachoka tu huyu, ataishia njiani tu huyu. Sikiliza nikwambie, shetani anaweza kuchelewesha, lakini hana uwezo wa kuzuia kusudi la Mungu. Narudia tena, ana uwezo wa kuchelewesha, lakini hana uwezo wa kuzuia kusudi la Mungu. Mungu anaposema ndio, imekuwa ndio. Atatengeneza mazingira ya kuchelewesha, atatengeneza mazingira ya kuzuia, lakini hana uwezo wa kuzuia. Ana uwezo wa kuchelewesha tu, lakini kuna mtu mahali lazima uende. Hata Petro nao walicheleweshwa tu, walivua usiku kucha, wamecheleweshwa tu, hawakuweza kupata, wakakubali kuondoka wakiwa hawana matokeo. Walikutana na Bwana ambaye ana uwezo wa kurudisha nyakati zilizocheleweshwa, vile ambavyo imecheleweshwa. Bwana wa nyakati anarejesha tena, na akatengeneza uwezo ambao uko kinyume na kawaida, akawaambia rudini eneo lile lile, maeneo yale yale na eneo yale yale, nami nakwenda kufanya kitu tofauti eneo lile lile, shusha nyavu eneo lile lile, nami nakwambia baraka zako eneo lile lile, ambapo wengi wameshindwa, wamekutangazia kushindwa, lakini eneo lile lile naona mwamba unapigwa unatoa maji. Rika pa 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 pa. Ninaona kuna mambo yanatendeka, kuna vitu vinatendeka eneo lile lile kwa neno la Bwana. Haleluya. Lile lile anawaambia nendeni. Petro anasema kwa neno lako mimi nakwenda. Majira ni asubuhi, majira si kawaida ya kuvua, lakini wanakwenda. Nikwambie hivi, kwa mtaji ule ule unaozaulika, ule ule wanaosema huwezi ukafika kwenye kiwango hicho unachotaka, kwenye ile ile kawaida ambayo imezoeleka kwamba haiwezekani, Mungu anakwenda kuifanya iwezekane. Mungu anakwenda kuifanya iwezekane. Bwana anakwenda kuifanya iwezekane. Yesu anakwenda kuifanya iwezekane. Anakwenda kuifanya iwezekane katika jina lani la Yesu Kristo. Hawa watu wakachukua hatua ya imani. Nyavu zile zile zilizokosa, mtumbwi ule ule walioenda nao ukakosa, sijui ni ziwa, ni lile lile walioenda wakakosa. Mahali ambapo wenzako walikosa, wewe ukienda na neno hili, wewe utakwenda kupata. Wewe utakwenda kupata. Wewe utakwenda kupata. Jambo lile lile aliyoshindwa baba yako, aliyoshindwa mama yako, walioshindwa waliokutangulia, wewe utakwenda kulifanya. Litakwenda kutoa maziwa, litakwenda kutoa maziwa, litakwenda kuwezekana, litakwenda kuwezekana. Tunaye Bwana anayewezesha mambo yaliyoshindikana yakawe yanawezekana. Unahitaji neno, unahitaji mtu aliye na neno kukuvusha ng'ambo ya pili, kuyafanya yaliyoshindikana yawezekane. Kwenye maisha tunapotaka tufanikiwe, tukiongelea kina Petro hakuwahi kukutana tena na changamoto ya uvuvi. Kwenye maisha tukitaka twende kwa spidi kubwa,
Na kuna wakati utaonekana kama vile unapoteza muda, lakini kwambie hivi, haupotezi muda. Acha waseme wanavyoweza kusema. Hata tukiangalia kina Petro, inawezekana walisemwa sana, biashara ile hakuna chochote, hamna lolote, walikuwa hawajakutana na Kristo. Mungu tunapokutana naye ili atupeleke kwenye hatima zetu, anataka tumpe muda. Na wakati mwingine Mungu anataka tutembee naye, anapokwenda tuwe naye. Petro akaambiwa tu segeza chombo, manake Petro akawa sehemu ya ule utumishi ambao Kristo alikuwa anaufanya, wakaenda pamoja. Inawezekana tusipite kama kina Petro, ya kwamba Petro alikuwa na chombo, sisi hatuna chombo kama kile ambacho alikuwa nacho. Sisi wakati mwingine chombo chetu ni ile fedha. Mungu anasema aha, leo hapa kuna issue ya vyombo, nataka vyombo hapa, watu wanitukuze hapa. Wewe unapoamua kujiambatanisha na yeye, manake unaenda naye, unaenda naye, unaenda naye. Ikishafika pale yale ambayo anatakiwa yatendeke, anafanya. Kuna mahali ambapo atakupa matokeo. Ni kama mtu fulani aliyeweka fedha sehemu, lakini baadaye anakuwa na hisa, baadaye anaanza kupata nini? Asilimia fulani ya kile ambacho amewekeza. Tunavyoweka kwa Mungu, kuna wakati Mungu anaanza kutupa namna ambavyo tumeweka muda wa kwako, fedha za kwako, hatima ya kwako, anaanza kutoa. Bwana baada ya kuchukua ile boti na kuitumia kwa muda, ilifikia wakati sasa ampe sehemu ya ujira ambao Petro amefanya. Akamwambia Petro, sikiliza, nimeona mmepambana sana kwenye ulimwengu wa roho na imeshindikana, lakini kwa utumishi huu mliofanya huu, kuna sehemu ya kiasi ambacho mnatakiwa kufanya kwenye ule utumishi wenu. Nendeni sasa mkavue, nendeni sasa mkavue. Kwa nini? Mmeniwezesha kwanza mimi, nimefanya mambo ya ufalme, alafu ya kwenu mliyaweka kando. Baada ya mimi kufanya yale ya kwangu ambayo Bwana amenituma, sasa na nyinyi sasa, hebu nendeni mkafanikiwe. Mungu anataka tumtangulize kuwa wa kwanza, tutangulize ufalme, kisha afanye, alafu kisha ageuke akwambie, mwanangu, nimeuona moyo wako, sasa nafungua malango hayo, nenda sasa kafanikiwe, nenda sasa kafanikiwe, nenda. Petro alifanya kanuni, akasema kwa neno lako ninaenda. Muulize jirani yako, una neno? Muulize tena, una neno? Muulize tena, una neno? Muulize tena, una neno? Muulize Petro aliomba nini? Boti yake. Mwambie ukiomba boti na Bwana utatoa. Kuna watu wanataka vya Bwana, lakini yeye Bwana akitaka avitumie vya kwao ambavyo kimsingi amewapa, wanasema jigo. Kuna watu ambao wanaingia nyumbani mwa Bwana alafu wanafanya uwekezaji kwa Bwana. Kuna watu wengine wanatazama tu, anaangalia tu, wanapopata matokeo watu. Kuna wakati mwingine mtu anashangaa na pengine anaanza kuona no, mtu analipwa sasa na kila alichokipata. Yesu akafanya jambo ambalo ni tofauti na kawaida yao. Yesu akazaliwa kwenye zizi la nini? La ng'ombe, lakini akiwa na title ni mfalme wa wafalme, ni mfalme wa mfalme. Yaani aliyembeba ni mkuu, tuliyembeba ndiye aliyeumba vitu vyote na fedha. Yesu akiwa pale pale kwenye zizi, watu walitoka na tunu manemane dhahabu wanazileta pale. Nami naona tunapombeba Yesu kuna mambo yatakuchia, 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 yatakuja ndani yako. Haleluya, haleluya. Walioitwa kulifanya kusudi lake wamepewa mamlaka ya kutamka vitu vitokee kwa watu. Hata kama wewe unamuona hana, lakini amepewa ule uwezo wa kutamka. Kuna majira kwake na kuna madarasa ambayo watu wanapitishwa. Yesu ni Mungu, hana boti. Anamwambia Petro, naomba boti yako. Halafu Petro anaambiwa nendeni mpaka kilindini. Petro angemwambia hivi, Yesu, hata boti yenyewe huna, alafu unaniambia niende kilindini kavue? Umechanganyikiwa Yesu. Angezungumza hivyo. Ndivyo ambavyo shetani anatumia Wakristo wa leo. Yaani wanawaangalia watumishi, anazungumza vitu fulani, yaani shetani anakuhubiri kwa mafundisho yake ambayo unajua wewe ameweka ndani yako, unakwepana vitu. Petro hakuangalia Yesu hana boti, ila aliangalia neno, akaangalia huyu mtu, manake akapata neema ya Mungu kufunuliwa Yesu alivyo. Akasema kwa neno lako, sio la mjomba, sio la bibi, sio la shangazi, sio la bebi wake. Akasema kwa neno lako, sio kwa neno la bebi, kwa neno lako ninakwenda. Uwe na neno la Kristo likupeleke sehemu. Akasema kwa neno. Na mimi hapa huwa nazungumza vitu vikubwa sana. Wakati mwingine mtu mpaka anakuna sikio, anasema inawezekanaje? Kwa neno la Kristo. Na ukiona mtumishi wa Mungu anazungumza vitu vikubwa, uelewe hivi, Mungu alipomuumba mtu aliumba kusudi la kuwepo mtu huyo duniani, jambo la kwanza. Lakini pia Mungu akampa nafasi yule mtu. Yule mtu anapokaa kwenye ile njia, Ya Mungu kumpeleka kule anakotakiwa kwenda, yule mtu ataanza kuzungumza vitu ambavyo Mungu aliweka package ndani yake. Haleluya. Anaanza kuzungumza ndani yake. Unaweza ukamwona ni mtoto, anaanza kusema mimi nikikua nitajenga gorofa, ndio nyumba yangu ya kulala, na chumba changu kitakuwa cha juu, cha katikati pale cha wageni, cha mwisho kule wanaokaa sehemu ya familia yangu, kwa hiyo nitajenga gorofa. Sikiliza, unaweza kuona ni mtoto, lakini kumbe ni kile ambacho Mungu ameweka ndani yake, ni package iliyowekwa ndani yake. Anazungumza yale ambayo Mungu ameweka ndani yake. Unapomwona mtu kuna vitu anavyozungumza, maanake anazungumza yale ambayo yamewekwa ndani yake. Wakati huo suruali yake imepasuka, hana hata ndala, amepasuka na magaga ya kutosha, lakini anasema ninaona nakatiza kwenye mitaa ya Nyoko, ninaenda pale nazungumza na watu wafanyabiashara wakubwa. Unamwangalia na machacha mpaka mwenyewe unacheka, unakaa chini. Sikiliza, unacheka kwa sababu haujui aliwekewa nini ndani yake. Mtu ana kawaida ya kuyasema yale ambayo Bwana ameyaweka ndani yake. Maandiko yanasema vile mtu aonavyo ndani yake ndivyo alivyo, si ndio? Yale anayoyatamka ndivyo ambavyo yanatoka kwenye vilindi vya moyo wake. Kwenye maisha hautopata matokeo kama hauna mtu anayekutamkia neno ambaye Bwana amemleta kwenye maisha yako. Lazima awepo mtu aliyewekewa neno litamkwe litokee kwenye maisha yako, na wewe ulipokea lile neno, uliishi na ulitendee kazi. Neno linapotoka, manake linatakiwa liende likapandwe ndani ya mtu. Sasa kuna watu ambao neno linapokelewa, linapandwa, na lile neno anaanza kulinyunyizia, ndio linakuja linatokea. Ndio maana unaona huyu mtu anasema nilikuja hapa kutoka Dar es Salaam, mwaka sasa umepita, lakini neno likatamkwa madhabahuni, na nilikuja kwa issue ya kazi, neno limetoka madhabahuni, nimeenda mwaka mzima, nimerudi, Mungu amenipa kazi na nimekuja kumshukuru Bwana ametenda. Kwa nini? Alitoka mbali. Kule mbali, kumbe kote alikotoka Mungu yuko hivi. Unaweza ukawa uko Marekani, lakini Marekani hakuna neno lako. Neno liko Afrika. Ni lazima Mungu atafanya mpango akukutanishe na huyo mtu mwenye hilo neno, na kisha huyo mwenye neno atamke, alafu uondoke litokee. Huyu mtu ametoka Dar es Salaam, huko Dar es Salaam hakuna neno. Unajua ukitoka Dar es Salaam unakuja Geita, unasema naenda kanisa, kuna kanisa fulani naenda kule nikaombee kwa ajili ya jambo fulani. Mtu anaweza kuona wewe umechanganyikiwa. Si naeleweka. Yaani kama ni sawa unatoa maji Ziwa Victoria unaingiza kwenye mto Kagera. Yeye akaja akapokea neno. Lile neno likawa limepandwa kwenye udongo wenye rutuba. Lile neno likaendelea kumwagiliziwa. Lile neno limetoa matokeo. Mungu anapanda vitu kwenye maisha yetu. Mungu analeta watu. Mungu anaachilia mtumishi wake ambaye analiweka neno ndani yake, na ili neno linatamkwa. Ili neno unapolipokea, ili neno unapokea, je, linakuwa limetoa kwenye udongo ulio sahihi? Je, hili neno unalimwagilizia? Na hili neno kulimwagilizia, unahitaji uwe mtu ambaye unapata chakula cha kiroho. Ndipo mahali ambapo neno hili litastawi, neno hili litatoa matokeo. Wakati huu, majira haya, Mungu ameliweka neno ndani yangu, na hili neno kuna mtu aliyekusudiwa, na hili neno akienda linatoa matokeo. Ninaona umefanya mambo mengi hayana matokeo, lakini Bwana ameona, Bwana ameona. Mtaji ule ule, vifaa vile vile utavipeleka tena eneo la tukio na vitatoa matokeo. Rakapasika, na utakwenda ufanye mambo tofauti na kawaida iliyozoeleka. Hebu sema, napokea upako wa kufanya mambo kinyume na kawaida. Sema kinyume na kawaida. Sema kinyume na kawaida. Sema kinyume na kawaida. Sema kinyume na kawaida. Katika jina la Yesu Kristo unakwenda kufanya mambo kinyume na kawaida. Yesu kuna mahali akawaambia, nifuateni, nitawafanya kwa wavuvi wa watu. Mungu anataka baada ya wewe kumkubali, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa demokrasia kwa kipindi hiki, halazimishi mtu. Utakapomfuata, kuna watu watafanywa kuwa wavuvi wa watu, kuna watu watafanywa kuwa wafanya biashara, kuna watu watafanywa kuwa wanasiasa, kuna watu watafanywa kuwa madaktari, kuna watu watafanywa kuwa walimu, kuna watu watafanywa kuwa wavuvi wenye viwanda, Kuna watu watafanywa kuwa watu wa namna fulani fulani. Kwa nini? Wamemfuata. Nami nakwambia utakapomfuata Yesu, usipochokea njiani, ukaendelea kwenda naye, ninaona vile ambavyo Bwana alikusudia uwe, ndivyo ambavyo inakwenda kutokea kwako, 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 inakwenda kutokea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Issue ni kumfuata. Mungu akachunguza. Wakati Sauli amejichanganya, Mungu akamkataa. Ogopa kuishi maisha ya Mungu kumkataa mtu. Unaweza ukawa unafanya vitu ambavyo hakuna matokeo, umekataliwa. Mungu akamkataa, akaangalia kwenye Israeli, nchi ya Israeli, akaangalia ni familia gani ambayo kuna mtu anayenifuata, kuna mtu ambaye ananipenda, kuna mtu ambaye anaelewa uwepo wangu, kuna mtu ambaye yupo aliumbwa kwa ajili ya kuwa mtu fulani. Mungu akachunguza, akaona kwenye familia ya Yese. Mungu huwa anachunguza, Mungu huwa anaangalia. Mungu akishaona, Mungu anapanda jambo juu ya mtu, Mungu anamthibitisha mtu, Mungu anaweka kitu ndani yake. Inawezekana ukawa ni binti, inawezekana uko shuleni. Mungu anapoweka jambo, hata wanadamu wataanza kusema, tunamuona huyu ni mwanasiasa acha. Watu wanaanza kuzungumza, kumbe Mungu aishapanda kitu ndani, Mungu ameshapaka mafuta ndani. Daudi alikuwa anamfuata Bwana, Mungu akaamua kumtumia Samueli, akaenda kwenye familia ya Yese, wakapita wakubwa zake. Mungu akasema hapa hakuna, hapa hakuna. Samueli anauliza sasa, mbona Mungu anamwambia sikiliza, kuna kabwana mdogo. Anauliza, anaambia kuna kabwana mdogo. Kuna majina wanaokuita. Daudi aliitwa bwana mdogo. Sijajua kwenu unaitwaje. Sijajua wanaokuzunguka na kuitaje. Sijaelewa wewe. Muulize jirani yako, wewe umekupa majina gani? Muulize tena, huko kwenu umekupa majina gani? Muulize tena, umekupa majina gani? Kuna mtu mwingine anaitwa nani? Anaitwa Chachigero, Chachiboy. Kuna majina dunia ina uwezo wa kukupa. Kale kabwana mdogo kanachunga. Yaani ni kabwana mdogo. Yaani kwenye familia hakana mchango, ni kabwana mdogo. Hakafikiriwi. Ndivyo ambavyo kuna watu hawafikiriwi hapa. Lakini Mungu anakwenda kukutumia wewe kufanya mambo makubwa. Kama ambavyo hawakufikirii, ndivyo ambavyo Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa. Ninaona neema ya kufanya mambo makubwa hapa. Ninaona neema ya kufanya mambo makubwa hapa. Majina wanayokuita watapata matokeo tofauti. Ninaona unaitwa mheshimiwa. Kakaletwa hakaeleweki. Na Mungu anatumia wakati mwingine watu wengine hata hawaeleweki. Kanzengo nzengo yeye shakupa majina. Waliopewa majina walifocus na kile ambacho Mungu ameweka ndani yao. Ukishajua wewe kwa nini umeokoka, kuna sehemu unaenda, huwa tunaruhusu wakati mwingine kwa sababu tuko kwenye dunia kusikia yanayosema, lakini hatuyaruhusu yaingie ndani ya moyo, kwa sababu ukiyaruhusu yaingie ndani ya moyo yataua kule unakotakiwa kwenda. Utachoka, utatoka kwenye safari, utaanguka njiani, hautokwenda. Omba neema ya kusikia, usiweke kwenye vilindi vya moyo. Sijajua unakuitaje wewe. Binti mlokole mwenye Biblia kubwa yule. Yule unamtafuta, ameshapita Biblia yake kubwa hapa. Kaenda zake. Acha kupe majina. Wakati mwingine majina yale wanakutengenezea umaarufu ambao watakuwa wanalifaa. Kuna story leo haziuziki. Binti mlokole mwenye Biblia kubwa, majira yakifika, story hii ambaye ilikuwa haiwezekani kuwekwa front page ya binti mlokole mwenye Biblia kubwa, majira yakifika, wakati Mungu amefanya mabadiliko, ile ile story ambayo haikuwahi kuuza, ambayo ilionekana ya ovyo, ndio hiyo hiyo itachukuliwa, itawekwa page ya mbele na mamilioni ya watu watakimbilia kujua binti mlokole mwenye Biblia kubwa alianzaje anzaje akafikia hapa, alianzaje anzaje akafikia hapa, alianzaje anzaje akafikia hapa, alianzaje anzaje akafikia hapa. Ninayaona mambo yanayoitwa ya kale kama mambo yasiyofaa, kama mambo ambayo yanachekesha, kama mambo ya ajabu ya ajabu. Kuna watu wataandika
Tengeneza historia ya mtu ya kwamba alipita hapa, aliuza genge, aliuza mchicha, alifanya kazi za ndani, aliajiriwa, alikuwa ni mtu wa ovyo ovyo, alikuwa hajui kuvaa, lakini sasa hivi Bwana hatujui nani anayemvalisha, nani anaye design nguo zake, nani anayesimama kuhakikisha anakuwa smart. Bwana anapofanya anafanya vyote, hautauliza anavaa nini. Kuna mtu mmoja atasumbuka, unavaaje, unakulaje, unalala wapi, chumba chako kiweje. Kuna watu watahangaika kwa habari ya safari yako ya kwamba bwana mkubwa anakwenda kesho India, anakwenda China, nani anahusika na tiketi? Watafanya wao, wakati wewe hauelewi. Utaambiwa mambo yako tayari, utakwenda. Kwa nini? Ni Bwana aliyefanya. Nayaona, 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 rika pa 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 pa, nayaona, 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 ribobobo sakarabasika, nayaona, nayaona, nayaona. Kutoka mahali ambapo umezaliwa panaonekana ukoo usiokuwa na maana, usiokuwa na heshima, watu wa ovyo mnaitwa, lakini Bwana ndio anaangalia hapo hapo. Mungu anaangalia hapo hapo. Mungu anataka anzie hapo hapo. Mungu anataka anzie hapo hapo. Naona historia ya mtu inabadilishwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaanzia rohoni, ndipo ambapo anakuja kuzidisha katika ulimwengu wa mwili. Na yaona mambo yanabadilishwa kuanzia rohoni, mwanangu. Rika pa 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 pa. Misho ni majira na wakati, na huu ndio neno la Bwana ambalo linabadilisha ndani yako. Naona vinabadilika vitu ndani yako. Ninaona, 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 ninaiona ndani yako. Kuna mambo yanatendeka, kuna vitu vinatendeka. Unaweza kuonekana kama umechanganyikiwa, watu wanakupa majina wanaweza. Acha wakuite, acha wazungumze, nyamaza kimya, mwangalie Bwana aliyekuleta duniani. Naona historia inatengenezwa, mapito kwako ni historia. Utawajenga watu wengine ya kwamba nilipita kwenye hili, nilimtumainia Bwana, Bwana akanisaidia. Naona unavuka tena, naona unakwenda tena, ingawa leo uliumizwa. Rika pasika randa basika, Bwana amearuhusu wakati mwingine yoe darasa ya kukufanya uwe na nguvu tena, ya kusonga mbele, ya kuwafanya wajue watu ya kwamba watu kumbe ni wa hivi. Wakati mwingine uwe na tahadhari ya kule unakokwenda, ili safari yako iwe salama. Naona, naona, naona ribobobosaka randa mama rabasika rikababarabasika, ninaiona ndani yako, ninaiona ndani yako, ninaiona ndani yako. Acha wakuumize leo, wanaitengeneza kesho yako, wanakupitisha mahali, wanatengeneza misuli yako, wanatumika leo wakusegeze kwenye hatima yako, wanakupiga leo lakini ndio unakwenda, wanakutema leo lakini ndio unakwenda, unakwenda mwanangu, unakwenda mwanangu. Ninaiona kesho yako inayotengenezwa, inayosukwa sukwa, ninaiona tena, naiona, naiona, naiona raka pa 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 inda mama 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 mama, naiona unashinda kawaida ya kwenu, naiona, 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 naiona ndani yako, naiona ndani yako ile kawaida, ile kawaida iliyowekwa kwenye ukoo, leo unaishinda, unaishinda, unaishinda. Naona matokeo tena mwanangu, vinapasuka, pasuka, pasuka, vinachia, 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 vinachia. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Naiona, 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 naiona. Rika baba baba, Holy Ghost fire, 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 nje ya kawaida, nje ya kawaida, nje ya kawaida, nje ya kawaida. Hakuzaliwa kawaida, hakuzaliwa kawaida, hakuzaliwa kawaida. Ndio, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, ndio, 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 ndio. Naiona nguvu ya ajabu, naiona kawaida ya kwenu hiyo. Unaishinda, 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 unaishinda. Wamejenga kuta, wamejenga hao, wamejenga hao. Ninaona ndio, pokea raka fire, ndio, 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 rakapasika, ndio, sio kawaida, sio kawaida, sio kawaida. Hapa
Asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Yaani fulani nilionayo ungepata hata chembe, ungepiga makofi na vigelegele.
Ndio.
Amina.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa kumleta mtumishi wa Mungu mahali hapa.
Ndio.
Ilikuwa ni siku ya mkesha mahakama ya kiroho.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kabla ya mwezi wa 8, mikono hii kuna fedha utakuja na ushuhuda hapa. Ndio. Naiona heshima mbele yako. Heshima mbele yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ndio.
Kama jinsi mlivyoona baba aliniwekea mkono muda naombea watu, akaniambia naona hela. Hivi sema naona hela, ile roho ya kusita waga haikosagi. Mchungaji alivyoongea kwamba atapata hela, kweli nikawaza hela hizi nazitoa wapi? Na akisema hela najua ni hela sio kitoto.
Ndio.
Na kweli nilikuwa na shida na hela ambayo ile shida ilinifanya mpaka nikakata tamaa.
Ndio.
Na nikasema hii tena imeshindikana, maana kuna mwanafunzi yuko chuo cha udaktari mwaka wa 4.
Ndio.
Inatakiwa hela na ni hela kweli, lakini hiyo hela sijawahi hata kuishika mpaka nazeeka.
Hujawahi kuishika hiyo hela?
Sijawahi kuishika hiyo hela niliyoipata.
Mpaka kwa umri ulionao.
Mpaka hapa nina mvi kichwani, sijashika hiyo hela.
Hujawahi kuishika.
Sijawahi baba.
Lakini neno likatoka kwenye mahakama kiroho.
madhabahuni Nilichokifanya nikainuka.
Ndio.
Yaani ili nawapa kama fundisho na wote mwelewa. Baba anapokutamkia jambo, hebu usiseme kwamba ngoja nikae nisubiri itatimia. Hapana. Nikainuka nikaja nikashika unabii wangu kwa sadaka.
Ndio.
Muda huo anashika unabii, yani ile wasiwasi, nikasema yatosha. Nilikaa, ilikuwa ni Jumapili ile iliyopita.
Ndio.
Napigiwa simu kule kwa mwanafunzi, unatakiwa Jumatatu kumuijia, hatafanya mtihani wa mwezi wa 10 ambao ni wa kumaliza mwaka wa 4 kwa ajili ya hiyo hela.
Mwaka wa mwisho.
Mwaka wa mwisho.
Mama unadaiwa.
Ninadaiwa, Yaani sina hata uwezekano tu wa kuipata.
huna majibu ya mtoto.
Na nakwambia Sijawahi kuishika.
hela yenyewe hujawahi kuishika. Mpaka unaelekea kuzeeka.
Nimeshazeeka, sijaishika hiyo hela.
Pige Bwana Yesu makofi.
Nikaa nimekaa na waza nitafanyaje? Nikamwambia mwenzangu, akasema sasa kama unakata tamaa basi. Ila yeye akakumbuka akasema unajua siku nilikuwa nawafuatilia kwenye mkesha mahakama ya kiroho.
Ndio.
Nilikuona baba alisema utashika hela. Nikamwambia hivyo hiyo hela mimi naitoa wapi? Sina biashara, sina kazi. Huyu mtoto anarudi tu nyumbani. Sijui anakuja kufanya na jembe, hajui mama yake mimi ni mkulima, sijui tafanyaje.
Ndio.
Ilikuwa ni siku ya Alhamisi nikapigiwa simu na mtu.
Ukapigiwa simu na mtu.
Kwa labda umekosea namba, ila ngoja nikupe namba za mchungaji nani mwenzangu. Akasema nakutaka we mwenyewe.
Ndio.
Nikaambia haya karibu. Akaniambia wewe si ni Modesta? Nikasema ndio mimi. Uko wapi? Nikaambia nipo Geita. Akaniambia una shida gani? Sasa mtu ananiambia ana shida gani afu na shida hela kubwa. Nikaambia mimi nina amani. Akasema hapana una shida. Nikamwambia mimi nina amani.
Ndio.
Unaumwa? Nikamwambia mimi ni mzima. Yule mtu ametokea Bukoba. Akaja akapeleleza mpaka hadi nyumbani kwetu. Tuliwahi kuonana muda, yani tuko darasa la 3, tulikuwa majirani. Kwa hiyo mimi nishaga msahau kabisa kwamba huyu mtu nilikuwa naye hata shuleni.
Ndio.
Akafika nyumbani akauliza, jamani Modesta yuko wapi? Ah, siku hizi yuko Geita. Hasa humo ndani palikuwa na watu wamekuja kunisalimia.
Ndio.
Akawa amenong'oneza sasa kwa Kiruga, waambie watoke nje. Sasa mgeni amekuja kukusalimia tena mwambie toka nje. Nikamwambia subiri kwanza. Mwisho wake akanitumia message sasa kwenye simu, mimi nachelewa, nina issue na wewe. Nikamwambia haya, tukatoka tukawa tumezunguka chumba cha pili.
Ndio.
Akaniambia bwana, mzigo huu hapa.
Mzigo.
Mzigo huu Yaani amefunga
wa mahindi. wa mpunga, wa maparage, wa mihogo. Mzigo huu hapa.
Huo mzigo amefunga, kuna vijifti fulani hivi ameweka kama zawadi. Nikasema asante. Yaani napokea unajua kutetemeka kabisa hivi, yani natetemeka.
Ndio.
Ila kufungua nakuta wekundu wamejipanga migongo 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 migongo.
Wekundu nini? Wekundu
10,000 10,000, yani zimepangwa laki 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 laki.
Nyekundu laki, nyekundu nini?
Baba sio laki moja, yani laki laki, milioni milioni zimejipanga.
Milioni milioni zimejipanga. Hebu ongeza makofi tena. Zimejipanga.
Zimejipanga.
Ilikuwa moja.
Baba. Zilikuwa milioni 1, 2, 3,
4. Hebu piga makofi kwa Bwana Yesu. Utapokea fedha kabla ya mwezi wa 8, utakuja na nini? Na shuhuda. Na hii ndio shuhuda ya fedha vitita 4 vya milioni 4.
Wapendwa, Sijawahi.
Hujawahi kushika.
Hujawahi kushika?
Sijawahi kabisa.
Ila umeshika.
Nimeshika, afu ananiambia, nikamwambia umenikopesha, umeniwekesha. Wewe nimekwambia chukua mzigo, usiniambie habari ya kukopesha wala nini.
Ongeza makofi na vigelegele.
Yaani hela niliyokuwa nadaiwa ikaja hiyo hiyo, haijapungua, haijaongezeka.
Vile vile.
Vile vile.
Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Sema inawezekana.
Mungu haangalii umbali, maana mimi niliyetendewa yule mtu yuko mbali.
Ndio.
Lakini Mungu amesikia na amefanya.
Ndio.
Bado huyu baba nilikuwa sijamwambia, kwanza alikuwa hajui mimi na changamoto gani.
Ndio.
Lakini yule aliyoko sirini akafikisha ujumbe.
Ndio.
Na nikapokea.
Ndio.
Kwa kweli natamani mtu ni bora hata niambie hivi sina nauli, nalipa nauli ili mtu aje.
Ongeza makofi tena.
Whoa, this is my testimony. Whoa, this is my testimony. Oh.
Ndio.
Kwa majina anaitwa Geoffrey Kivura.
Ndio.
Ni mwenyeji lakini sikuwepo, nilisafiri.
Ndio.
Nilienda Dar es Salaam kikazi.
Ndio.
Lakini nilitoka huku kwenda Dar ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa.
Hebu turudi vizuri. Ulikuja kutoka Dar es Salaam ukiwa na kazi au kuwa na kazi?
Wakati huo sikuwa na kazi.
Ukuwa na kazi.
Yes, nilikuja
Na ulikuja hapa Geita kwa lengo Kwa lengo la kupata kazi.
la kupata kazi.
Ukaja kwenye madhabahu
Yes, nikaja kwenye madhabahu hii mchungaji kutoka Dar es Salaam ili nipate kazi.
hii kutoka Dar es Salaam ili upate kazi. Ulivofika hapa nini kilitokea?
Wakati nafika hapa tulikuwa na Haleluya.
Wakati unafika hapa
Tulikuwa tumeshafanya interview za kazi za serikali.
ndio.
Mimi kwa profession yangu ni daktari level diploma.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tumesha apply maombi ya kazi. Sasa wakati nipo huku natafuta kazi, kawa jina langu limetoka kwenye majina ya hao wanaotakiwa kwenda kufanya interview.
Ndio.
Na ilitakiwa nikafanyia Dar es Salaam, lakini kwa neema ya Mungu nilijaribu kuomba kwenye mtandao. Kwa hiyo nikafanyia interview yangu hapa. Na wakati naenda kufanya interview nilimuona baba, aliniombea sana.
Ndio.
Kwa hiyo interview tulifanyia pale Nyanghumbu, shule ya wasichana pale.
Ndio.
Kwa hiyo nikafanya ile interview. Baadaye tukaendelea kusubiri sasa majibu ya hiyo interview kwa ajili ya kuchaguliwa kuingia kazini.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa interview tulifanya mwezi wa 9.
Ndio.
Lakini kazi niliomba mwezi wa 7. Kwa hiyo ni mwaka mmoja toka nimeomba kazi mpaka leo ni mwezi wa 7 tena mwaka mwingine. Jina langu pia limechaguliwa, moja hao waliochaguliwa kufanya kazi. Nimechaguliwa wilaya ya Nyang'hwale huku. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Ongeza makofi.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Baada ya mwaka mmoja Mungu amempa alichokuwa anataka, si ndio?
Amen.
Alipokuja hapa alikuwa ana kazi, lakini akafanya interview.
Wakati tunasubiri majibu ya interview hizi tulizofanya pale Nyanghumbu, zilitokea kazi za aina mbili.
Ndio.
Lakini ni katika sekta binafsi. Sasa kazi ya kwanza ilikuwa ni Mwanza. Lakini pia wakati huo huo nikapata kazi nyingine Dar es Salaam, lakini hii ilikuwa ni kwenye kituo cha afya, I mean kwenye dispensary.
Wewe ukataka kwenda wapi?
Mimi nilitaka niende Mwanza kwa sababu ni karibu. Nilipiga hesabu zangu za haraka haraka, ingekuwa ni rahisi kuwa nakuja kuabudu mara moja moja narudi.
Mimi nikakwambia nenda wapi?
Lakini baba akaniambia, bwana sikiliza, wewe nenda Dar es Salaam.
Muujiza wako utafanyaje? Utatendeka ukiwa wapi?
Utatendeka ukiwa Dar es Salaam.
Huyu mtu amesafiri kutoka mbali Dar es Salaam, amevuka makanisa mangapi? Yeye alikuja hapa akiamini kwa sababu alisikia shuhuda za yale ambayo Mungu anatenda hapa. Yeye akaja kwa imani na leo Mungu amempa. Watu watatu familia moja wamekuja hapa na Bwana amewapa kazi. Tena ni kazi ambazo Mungu anazungumza nao. Mtu wa kwanza baba yao, Mungu akazungumza naye kwamba unakwenda kupata kazi, na ikawa. Wamekuja na wenyewe hawa wamepata. Tuamini katika Mungu. Mungu yupo na Mungu anafanya. Unawaambia nini watu wanaokutazama? Wengine hawaamini kwamba Mungu anaweza akafanya kitu. Hebu mwambie kijana kama wewe ambaye pengine amekata tamaa kama ambavyo uko umekata tamaa, mshauri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kikweli nichukue nafasi hii kumwambia mtu mmoja ambaye, unajua sisi binadamu tuna kawaida moja, yani huwa hatujui kusubiri.
Ndio.
Mungu anapokuwa anasema, hata kama akisema kwa uhakika, Hata kama Mungu akisema kwa uhakika kabisa kumtumia mtumishi wa Mungu kama hivi, bado unapokea, lakini ni kwa mashaka. Wakati mwingine unaona ni shida kusubiri ule wakati ufike.
Ndio.
Lakini wakati unapofika huo unasahau kila kitu na unamtukuza Mungu. Kwa hiyo ni wasihi watu wa Mungu kwamba tuwe na imani, hasa pindi ambapo Mungu anasema na watumishi wa Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Tuwe na imani na tuamini kwamba Mungu anakwenda kukitimiza kile alichokisema, kwa sababu Mungu huwa sio mwongo hata siku moja. Shida ni sisi huwa kusubiri tu na kuamini kwamba Mungu atafanya.
Whoa, this is my testimony. Whoa, this is my testimony.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninatamani sana kumiliki mtoto wa kike. Nilikuwa ndo haja yangu na nilikuwa mara nyingi nikiandika kwenye bahasha ya maombi. Lakini ninamshukuru Mungu, nilitamkiwa jambo na mtumishi kwamba utapata, nikatolea sadaka hilo neno na ikawa. Nimepokea mtoto wa kike, ninamshukuru Mungu sana kwa hilo.
Ongeza makofi tena. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ulikuwa hauna mtoto wa kike?
Nilikuwa sina mtoto wa kike na nilikuwa natamani sana.
Kwa hiyo huyo ndio mtoto wa kwanza au
ni mtoto wa tatu?
Wa tatu.
Wawili wote ni wa kiume, sasa huyu ni wa kike.
Aha, kwa hiyo uhitaji wako ulikuwa ni mtoto wa kike.
Watoto wa kike.
Kwa hiyo kupitia meza ya Bwana ukawa unaandika mahitaji yako na Mungu amekutendea, amekupa mtoto wa kike.
Naandika mara kwa mara na imekuwa.
Hebu ongeza makofi tena. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako na wewe Mungu anakutendea.
Nimeleta shukrani yangu ya kiti cha damu ya Yesu. Ninaomba kiti kimoja mahali hapa kije madhabahuni. Amina.
Haleluya. Hebu ongeza makofi tena kwa sadaka hiyo ya shukrani.
This is my testimony. Whoa, this is my testimony. Nuru ya Bwana na iruhusu ndani yako, na iruhusu ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaruhusu kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninairuhusu ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe unatufuatia kutoka sehemu yoyote Tanzania kupitia TC Gospel, mahali popote Afrika, umbali si kitu. Nikusii popote ulipo, fanya uamuzi, funga safari, njoo Geita, utakutana na Bwana, atazungumza na wewe. Watu wanatoka sehemu mbalimbali wanamuona Mungu. Ni majira kwako kumsikia Mungu anasema. Mahali hapa tunaamini Mungu anayezungumza, Mungu anayesema. Ninaamuru pale ulipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila changamoto yoyote kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye malango yako, ninaiamuru kesho yako, ninaiamuru kesho yako katika jina la Kristo. Chochote kilichopandwa ninakiamuru kwa uwezo wa Bwana, kwa mamlaka ya Bwana, kwa mamlaka ya Bwana, achia mtu huyu, achia mtu huyu. Ninatangaza uzima, uzima, uzima. Pokea kufunguliwa kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jina yangu ninaitwa Emmanuel P. Swea, ni mtumishi wa Bwana, nabii wa Bwana. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Ubarikiwe na Bwana. Amen.